Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود واهب الحياة وخالق الوجود الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao mnaendelea kufuatilia mfululizo wa kipindi chetu hichi cha ujumbe wa Ramadhani, na leo inshallah tutazungumzia mada inayohusiana kujiepusha na maasi. Ndugu zangu wa Kiislamu, maasi ni kila jambo lile ambalo linamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala au kila amali ambayo itakusababisha wewe mwanadamu upate dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu ambacho hakitakiwi na ni sifa mbaya ambayo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tunakumbushana katika swala zima la kujiepusha na maasi na kuacha maasi. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa imani, madrasa imania, madrasa al-ilm. Hivyo tunapaswa tukithirishe amali njema, lakini pia kujiepusha kwa kila aina ya maasi. Ndugu zangu wa Kiislamu, swala la kuacha maasi sio swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, bali hili ni agizo la moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameahidi adhabu kali kwa wote wale ambao wanaomwasi Mola wao kwa namna yoyote ile ya maasi, kama ilivyokuja katika Qur'an, billahi minash shaitani rajim, man ya'si llaha wa rasulahu inna lahu nara jahannam. Yeyote yule ambaye atakayetenda maasi akamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi Mungu amemwandalia moto. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wake inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi umetukuzwa na mwezi ambao ukifanya sunna moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anailipia mfano umetenda fardhi, na ukitenda fardhi moja Allah anailipa mara 70 au na zaidi mwenyewe pale akitaka. Hivyo si vyema kabisa ndugu zangu wa Kiislamu kutenda maasi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na lengo hasa ni kuchuma, maana tupo kwenye chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiepushe na yote matatizo, tujiepushe na yote maasi, ili badala yake tupate maendelezo mema pale inapomaliza Ramadhani, hatimaye tu tumepata mafunzo kamili ya ucha Mungu. Na ndio maana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusemea akatuambia kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate muwe wacha Mungu. Hivyo zana kubwa na nyenzo kubwa ya kumfanya mtu afikie ucha Mungu basi ni kujiepusha na maasi. Ndugu zangu wa Kiislamu, maasi yamegawanyika sehemu nyingi, na kuna wakati mwingine mtu anajiona anafanya jambo la kawaida ilhali anatenda maasi na kumwasi Mola na kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi ndugu zangu, yapo maasi yanayotokana na macho kwa kuangalia yale ambayo ya haramu Mwenyezi Mungu ambaye yanamchukiza, lakini pia maasi yanayotokana na mdomo, kuzungumza maneno machafu na matusi, mambo ambayo tukiyatekeleza au tukiyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yanapunguza thamani na daraja ya malipo ya mwezi huu ya saumu zetu ambazo tunazifunga. Kwa hivyo pia maasi yapo kutokana na masikio, kusikiliza mambo ya haramu, kusikiliza miziki, kusikiliza mambo ambayo hayatuhusu. Haya yote ni maasi yanatokana na viungo vyetu. Pia kuna maasi ya mkono, maasi ya kukamata, maasi yanayosababishwa na miguu yetu tukaendea machafu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujihimize hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tupate zoezi la ujumla, halafu Ramadhani tutakapomaliza tuwe tumezoea kujitenga na kujiepusha na mambo machafu na maasi. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.